Hii ni ilani napeana wenye wanafanya hiyo kazi, ilani ambayo napeana kwenye wanaofanya hiyo kazi ya ununuzi ya hizo scrap materials. Nataka kuwapatia onyo na tutawachukulia hatua. Na hatua ya kwanza ni tutaenda kukushtaki, ya pili tutakuja kufunga hiyo biashara yako. Hebu angalia hii njia ya lami ambayo inatoka Isiolo kwenda mpaka Moyale, ile ajali tumepata hii barabarani, na tunaitisha kila wakati wafanyabiashara wakuja kufanya biashara na sisi hapa. Ule mtu aelewi hii barabara kenye anategemea kama mwelekezo kwa hii barabara ni hizo signages, road signages, road rails ambao zilikuwa zimewekwa. Vandalization zinafanywa, unaenda kuhatarisha maisha ya wasafiri wengi. Driver anategemea hizo mabango barabarani kuangalia ni wapi ataenda spidi, ni wapi ataenda kutoka au afanya overtaking, ni wapi kuna bumps mbele, ni wapi kuna kuwa na daraja mbele. Alafu wewe ukaenda kutoa tu hizo vitu, ukaenda kujitajirisha, hiyo ni kuoza utu kabisa. Leo unahatarisha mwingine, labda wewe mwenyewe utakuja kusafiri kwa hiyo barabara. So ni jambo ambalo imetukera sana kama municipality, kama board ya municipality, kama department ya urban, na I'm sure kama serikali mzima na wananchi wote ambao wako na nia njema ya kutakia hii mji mema. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni lazima tushirikiane, lazima tufanye bidii. Ukiona mtu akifanya maovu, hiyo maovu unamwachilia leo, labda unamshangilia, lakini kesho wewe ndio utakuja kuanguka kwa hiyo mtego. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo nataka tusaidiane zote, wazee wa Manyatta, viongozi, na chiefs, wanahabari, watoto wa shule, kila mtu mpaka tusaidiane. Hii mji lazima mpaka tufanye bidii. Jambo lile lingine ambalo nataka kuwasihi ni kwamba kuna operation inaendelea mtaa. Tunataka kufanya kazi kwa njia ya haki na halali. Tunataka kila mtu, wewe serikali jaribu kufanya yake, kama mwananchi hata wewe ufanye yako. Kuna wanabiashara ambao wamekosa kulipa licenses, single business permits, na hii sasa mwezi wa 9 tumejaribu kuelewa. Hiyo mwaka tulikuwa tumesema ni kuna na corona, mwaka ambayo unafuata tulikuwa na vita, mwaka hiyo ya juzi tumekuwa na ukame. Sasa hatuwezi kaa tu tukijifanya tunafunga macho kwa haya mambo, na sio haki. Huyu mwenzako amelipa na wewe kila wakati unafunga duka ukitoroka maofisa wa enforcement. Kwa hivyo operation inaendelea, watu wafanye, wakuja walipia license zao.